Kwa hiyo ni kipi umekilenga baada ya wewe kulala na miungu?
Nachokitaka mimi kwa miungu nakijua mwenyewe, ndio maana nimekwambia tufanye mabadilishano ili upate damu yenu, mimi nipate nachokijua mimi.
Basi sawa, naomba nitoke kwenye umbo langu, maana najua hujawahi kuniona. Baada ya kuonekana nitajitambulisha na tutaendelea kile unachokitaka. Kwa majina yangu kamili naitwa Mungu wa Maji na sio Mungu wa Moto. Nimekufuatilia muda sana, sikukuamini tangu ulipofika hapa kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo upo tayari kumkabidhi Mungu wa Moto damu yao ili aendelee kusumbua kijiji na kuangamiza watu kama kawaida yake? Kwani wewe ni mama wa aina gani kwa watoto wako? Sasa nisikilize kwa makini, nakupa nafasi, usije ukajaribu tena kufanya ulichokuwa unataka kukifanya. Na sitaki kujua kipi kimekufanya utake kufanya mapenzi na miungu, ila rudi kasaidiane na wenzako. Wakijua wewe ni msaliti hawatakuacha salama. Acha tamaa, na mimi sitakupa laana. Jirekebishe na uendelee na kazi mlioipanga kuifanya.
Sawa, nimekuelewa. Hakitajitokeza tena. Najua unanisikia. Njoo mara moja, sina muda wa kupoteza kabla watu hawajajua kama nipo hapa.
Nimekuelewa, tuliza kipele na kuja.
Unasemaje wewe?
Bana, siongei na wewe. Nataka kuondoka. Si nitarudi. Mbona mamke mgumu kuelewa? Kama unaga wazazi au uliokotwa, eh? Na kuwa mpole utaki. Ndo unataka nionekane sina heshima. Mbona unaonekana una akili timamu? Eh? Kaolewa mwanao, lakini wewe shobodundo zinakupanda. Au mimi hapa nilipo naongea Kichina, eh? Niache niondoke, nitarudi. Ni zalula.
Binti yangu, kwa hali hii tutafika kweli? Maana hali ndo kama unavyoiona. Mumeo karudi, lakini bado anataka tena kuondoka. Hata hamjaongea.
Sasa baba, mimi nitasema nini? Mimi sina cha kuongea. Naogopa hata kumwambia niondoke naye.
Au nijaribu kuongea naye mimi. Kama atakubali chochote uondoke naye basi, kwa sababu hapo atabwatizana mama yako mpaka yani mpaka kutakucha hapo. Maana mama yako naye waga mgumu kweli kuelewa. Labda mimi nijaribu kuongea naye.
Baba, mimi nakusikiliza wewe, sina chochote kile ambacho nitaweza ukiamua. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyosema ni sawa. Kama utaamua kuongea naye ni sawa, kwa sababu mimi na maana yake. Kwa hiyo anaweza kaondoka mimi kama utaongea naye vizuri.
Ah, basi ngoja tuone.
Ndio uondoke na mkeo, kwani shida iko wapi?
Shida ni kwamba sijajiandaa. Wewe unadhani kuondoka ni kuondoka tu, ni kubebana bebana tu na mtu kama vile ni beba shati. Huyo ni binadamu, kuna process za kukaa naye, sio unaenda kukaa na mtu. Mama mkwe, hebu jielewe basi. Mbona kama ni kitu na kuelewesha kitu simple.
Hebu usinisimamishe muda wote huo. Hebu njoo bwana. Mbona unisimamisha muda mrefu?
Kwa hiyo ulitaka nikusimamishe? Wewe si mwanamke. Hebu subiri hapo. Mbona unalaka kama vile mwoga nje? Subiri hapo. We nani kakutuma uje ghafla?
Kwani ongea nani? Mbona mimi sikuelewi?
Mke wangu, hebu samahani, naomba niongee na mke wangu, enda ndani kwanza.
Kaishaongezeka mwingine. Sasa mimi nitaondoka saa ngapi jamani?
Mkwe, mimi ni mwanaume mwenzako. Kwa hiyo yule ni mwanamke tu, hakuna haja ya kukaa kubishana bishana naye kwa sababu yeye anapiga kelele kwa sababu ana uchungu na mwanae.
Ni kweli mzee wangu. Ndio maana nikasemaje kuna dharura mara moja ni imetokea, kwa hiyo ila nitarudi.
Ni sawa, ila unaonaje swala la kuondoka na mke wako ili ukae naye, kwa sababu kitu ambacho umesema umemwekea mwanetu, wewe hapo ni zamana yako. Kwa hiyo unaonaje ukaondoka naye kwa sababu ukikaa naye mbali uweza kupata shida kama hizi za kuja huku mbali, alafu yaweza kumtokea matatizo yote. Wewe kwa nini usiondoke naye ukauli naye huko huko kijijini kwenu?
Hapa mzee kaongea kitu. Kwa nini nisimrudishe huyu binti nikaenda kukaa naye kule? Kwa sababu Mungu wa maji kama alikuja hapa basi ina maana atarudi tena. Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo acha niende mara moja, ila kama unaniamini niamini, naenda nitarudi kabla ya jua kuchomoza na nitaondoka na mke wangu.
We nenda, usijali, mimi nakuamini.
Hivi mwanangu, nikuulize kitu. Hivi wewe ni bogas kiasi gani? Sijui umefuata akili ya nani? Mama yako mimi sina hata ubovu wa mguu. Baba yako akili zote zipo kichwani zimemtosha. Kwenda kuolewa na ndoa ambayo haieleweki mpaka leo hivi, hata hujui maisha yako yataishia wapi. Mwanangu, una akili gani wewe? Ila mama, hata kama ukinilaumu mimi sina makosa. Kumbuka hata kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Yule alinisaidia.
Tena nyamaza wewe, usinilinganishe mimi kipimo cha ujinga wako na kipimo cha akili yangu. Mimi najielewa, ungefuata akili yangu usingekuwa hapa.
Lakini Komba, ni kwa nini kijiji kimekuwa kina mambo ya kutishatisha hivi kiasi hichi? Yaani kimepita kitu kama kimondo na kimeenda kitu kimetua kwa sauti. Tukaangalie nini?
Ukaangalie na nani? We mbwa nini? Yaani huyu nyie, huyu mshenzi huyu na yaani huo ni mwili tu afu akili ni ya mende ujue. Yaani ukimbilie kwenye shida. Shida yenyewe iliyopo hapa. Hivyo una wewe Mchaga wapi? Wewe Mchaga ujipendi wewe.
Kiru, utasemaje mimi sijipendi na unajua show zangu Ikomba? Unajua kabisa mimi nikiingia sehemu ya kunywa napiga gongo kama sina akili nzuri.
Nyie huyu ni taila huyu, nyie ni taila huyu. Mungu msikie mja wako. Yaani lina madeni, halafu najisifia kunywa gongo. Unadhani mimi hapa ninayekudai najisikiaje? Hebu jiheshimu bwana we, jiheshimu. Unaona sifa kulewa mara, unalewa mara ngapi unazima, hata ukijamba ujisikii. Unalala popote. Ipo siku utakuja kubakwa paka na mbwa. We lewa lewa tu kiasarasara. Yaani ili nyie kama vile limeambiwa linakufa wiki ijayo, linamaliza shida zote, yaani linamaliza raha zote kwa wiki moja. Wewe.
Ehe, ila Komba, kabla sijasahau, unamjua Rosemary yule mke wa yule Ima wa pale bondeni karibu na ile shamba la minazi?
Ehe, kafanyaje?
Hauwezi ukaamini eti anipenda na mimi nataka kumuoa.
Yaani uoe mke wa mtu?
Si ndio? Yeye kasema atamwacha mume wake na kuambatana na mimi, na mimi pia sikuamini, na mimi nataka kufunga naye pingu za maisha.
Haisei bwana. Ndio maana mimi nasemaga wewe ni kilema wa akili. Basi tu hakunaga magogo ya kutembelea na kichwa. We mke wa mtu, tena mke wa Ima. Yule Ima ni mwanajeshi mstaafu wewe. Usije utafanywaje? We mbwa wewe, kuna jela, kuna mafuta wewe. Oho, we haya.
Tatizo Kombo, jerewa kitu kimoja. Mimi yule nishapanga naye kila kitu na hapa naenda naye kuanza naye maisha, naenda naye mbali mbali mbali. Nimeshapanga naye kila kitu.
Yaani kabisa unapanga na jinsi ya kwenda kuishi na mke wa mtu. Yaani nyie ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Yaani ndo mara yangu ya kwanza naona mtu ajitafutia jeneza lake mwenyewe. Kwanza umempendea nini ule mfupi kama laini ya kukata? Hatumiki paka kwenye smartphone. Na ndo maana umeenda kutafuta kufanana naye. Wewe naye si wale wale walokuja ujua mgonjwa akapaswa chupa kupoteza ushahidi. Yaani hapo hakuna hata mzima mmoja. Yaani hapo nakushauri tu kama rafiki yangu, sio kwamba nakupenda sana, sitaki matatizo yakutokee kwa sababu nalinda deni langu. Wewe ukifa mimi nitalipwa nani? Ndio maana nakwambia utaingia gharama za hospitali hujanilipa. Nakwambiaje? Acha umalaya, utanikumbuka baadaye.
Komba, usijifanye wewe ni mtoto mtakatifu. Umalaya yako wewe umalaya yako anauzungumzia nani? Unatembea na wanafunzi na anaongea. Mimi nakupa ushauri ni ili mimi pia nioe. Yaani mimi nimechoka kukaa peke yangu, kila siku naamka peke yangu, wakati uwezo wa kuoa nao. Ndio mimi nakuomba ushauri, unaanza kwenda kunitukana.
Halafu wewe naye wanafunzi wameingiaje huko kwenye mada yetu?
Nimeamua tu kukukumbusha kwa sababu unajisahau.
Uwe Komba, na Komba mara moja. Sawa mwenyekiti, nakuja. Ehe, nimeitika wito. Yombo yuko wapi? Sasa ni kitovu chake. Yaani wewe naye mwenyekiti bwana, wewe naye. Ya. Sasa mimi afu au ndo akili za usiku. Sasa unaweza mimi kuhusu habari za Yombo kweli? Kumbuka unaongea na nani? Mimi ni mwenyekiti wenu, hebu kuwa na heshima bwana. Sawa, kwani mimi nimekataa kama sio mwenyekiti? Nimekubali, ndio maana nimekuwa. Kwani wewe hapo unavyojua wewe, unajua unaongea nani? Mimi ni Komba, sio mke wa Yombo. Mimi sijui alipo. Yeye na mwanae sijui wote walipo. Lile kwanza lile jeshi na aliamini vizuri, haliogopagi kitu. Mimi aliniaga tu hapa anatoka, ila sijui kaenda wapi. Neno lake la mwisho alisema anaenda wapi? Neno lake la mwisho alisema nisizulule. Kuna kitu ataka kumuuliza. Kwa sababu kwa nini alienda kwa miungu kuitukana? Inaonekana hii tatizo lilotokea hapa na hii laana ni yeye ndo kaisababisha. Oho, we ujipendi. Yaani kumbe shida yako wewe, mpango wako wewe ni kwenda kumlaumu Yombo. Haya, safari njema. Unatumia basi gani kwenda kumfuata Yombo? La VIP au la kawaida? Nenda tu umeshiba ndugu yangu. Yaani mnakaa mnamuogopa mtu, mwambieni ili ajifunze. Na ndio maana kwambiaje, we nenda, maneno hayaui ila yanazalilisha. Hakikisha tu upo mwenyewe ili akikushushia aibu uipate mwenyewe.
Sijajua kimetua sehemu gani, ila Tukitafute au tusubiri tu muda wa vita, isije ikawa ni mtego, kwa sababu inaonekana inavyosemekana amekuja kumuona mtu mara moja na hajulikani amekuja kuonana nani kwa hapa kijijini. Haieleweki mpaka sasa hivi kwa sababu anatokea mara moja moja. Au ni Yombo?
Askari, nimekuita wewe kidogo tunajielewa, sio ule mwenzako.
Yule ni mkuu wangu ujue.
Askari, usiongee kwa nguvu sasa. Mbona ongea kama hujawahi kufumaniwa? Sasa mimi tuongee kitu. Wewe mimi na wewe tuliofanya makosa. Sasa nataka nikulipe ukaombe msamaha. Yaani mimi uniombee pia msamaha. Nataka nikupe fueza unazotaka. Yaani zingine utakuwa mpaka unaogea kwa pesa zilivyokuwa nyingi. Ujue kuogea sabuni ya Kigoma au sabuni ya magadi ni umasikini. Unaogea sabuni ya magadi wewe ni sufuria. Yaani mtu anaogea sabuni ya kufuria, utaacha kufubaa. Nitakupa fueza zingine utakuwa unaogea au unasemaje?
Yaani unipe rushwa?
Usiliweke neno hivyo. Bilionea atoi rushwa. Yeye yeah, anaficha aibu. Mimi nakupa milioni 10. Sio ni tabu, najua kwa saa moja itarudi. Yaani nakupa nakulipa uniombee msamaha kwa yule mtu yule aliyetuacha mpaka sasa hivi.
Nimekula kiapo kulinda nchi yangu, siwezi kula rushwa, na huyo sitamuomba msamaha, na akileta za kuleta tena nampiga makofi mengine.
Askari, nilichokiona hapo kwako hicho ni kiburi na unataka kufia hapa hapa. Kwa hiyo ulivyo hapa kuitumikia nchi yako ndio utaitumikia bure. Unaweza kuitumikia, utaenda vitani una njaa ujara. Yaani nakupa hela ya kununua hata kagari. Ukichukua hata ka EST kagari kakutegea panya. Ujue mimi naonaga EST kama mtego wa panya. Sasa yani ujue gari unakaa ndani kama mmekaa kwenye stuli. Ujue EST ni kama binadamu, ndio maana akili mafuta sana kinawahi kuchoka. Pia nina mpango mbwa wangu Bulldog naenda kumnunua UK mwezi ujao, nimfugie kwenye jeti. Yaani huoni hela hazina sehemu ya kwenda.
Yaani wataka kuniambia jeti, yani ndege ndio liwe banda la mbwa? Au ifala unadharau kweli wewe?
Sio dharau, ni pesa. Yaani jeti ndio itakuwa banda la mbwa. Au wewe hapo unataka kuwa mbwa nikupe jeti?
Hebu jishikilie wewe. Hivi unajua kama mwanajeshi mmoja ni sawa na polisi wangapi?
Kwa hiyo ukisema hivyo ndo utanitishia. Mimi pesa zangu nanunua nchi na wananchi wenyewe nawalisha mwaka mzima na magari na wanunulia, na sio viberiti sijui crown. Yaani wananchi watatembelea ma BMW sio viberiti.
Yaani clown unaita kiberiti?
Umekuja peke yako?
Hapana, anakuja sasa hivi.
Kwa hiyo alikuwa asubiri nifike.